Ehe.
Hivi shehe, umesikia kwanza habari ya Kenya kilichotokea?
Nimesikia. Nimesikia.
Je, unavyowaangalia wale wako haki kweli wale walioenda kuzama kule?
Pale hamna usahihi.
Kwa nini unasema hivyo?
Hamna usahihi kwa sababu jambo lifanya jambo la hatari sana.
La kufanya maandamano.
Maandamano ujue sio jambo linalozuiliwa, lakini unayafanya katika mazingira yapi? Ukilifanya kwa shinikizo la mwanasiasa ni hatari.
Pamoja na hayo, hiyo ni dalili ya yani tuseme sijui ni uoga, sijui ni nini au sijui niongeje, yani ili unielewe, kwa sababu unavyosema kwamba ni wanahatarisha, yani kama wanaleta taharuki au ni hatari, si ndio? Wale wako sahihi, kwa sababu ukipiga hesabu wananchi kila siku ndo watu wa chini katika serikali.
Hivi hebu fikie kwa haraka haraka. Kwa mfano unaandamana kwa ajili ya Mbowe, alafu ukapigwa risasi ukafa, alafu umepata nini wewe?
Mimi
Eh. Mbowe kawa rais kweli, lakini wewe umekufa.
ni tambua kwenye muunganiko wa watu, kwa mfano tuko hapa watu karibuni wanne au watano, wewe umekaa kama bosi wetu, si ndio? Pale utakapokosea lazima apatikane mtu wa kushinikiza tuandamane, ili wewe tukuseme potelea mbali, hata kama nikifa mimi hao wanafaidika.
Solution ni maandamano.
Kumbe tutamsema kwa lipi huyu? Tunaweza tukaongea kwenye vyombo vya habari, nani atatusikiliza sisi?
Sio
Hebu wewe mwenyewe fikiria hapo, nani atatusikiliza sisi? Tubebane labda, au niende mimi hapa saizi nitafute sehemu, sijui nimtafute mwandishi wa habari, ananifahamu mimi?
haiko hivi, nisikilize vizuri. Zipo taratibu za kuwafikia wakubwa kuweza kuongea nao. Na ngoja kwanza, ngoja nikusaidie.
Ni issue ya leo leo kama ninavyowaza mimi.
Kwa nchi kama Kenya, kinachowasumbua pale lile mfumo la katiba ambao sisi tunalilia kwetu lije.
Hata hapa kweli linatakiwa, yani hapo sitakuelewa.
Ngoja hilo ni kwetu watakiwa waangalie. Sio, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwetu sisi watakiwa waangalie kwa lile mfumo la katiba kule linamfanya mtu awe ana adabu na mamlaka inayomuongoza. Yaani rais anakuwa ni rais, lakini anakuwa hana nguvu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu gani ujue? Watu ukiwaudhi tu wako barabarani na jeshi halina mamlaka kwa kufanya chochote wakati huo. Wana vibomba vya maji tu. Ile utakuwa unapiga risasi.
Haya, kwa katiba yetu hii,
Umkute mtu ambaye bwana, ondoa dumu lako sasa, hatuzi mama ntilie bwana. Ondoa dumu lako kwanza. Saiba. Peleka kule bwana.
hilo unalosemea wewe la katiba, katiba ina maana haina maana?
Katiba ina maana kubwa.
Kubadilika ni kawaida, si ndio? Kwa sababu tunaenda na mifumo,
Yaani tunakwenda yaani usio mifumo, tunakwenda na nyakati.
lazima ufikirie hicho kitu, lazima kwanza ufikirie.
Mimi nakuelewa, tunakwenda na nyakati.
Ehe. Haya, chukulia hivyo sasa, hiyo katiba ya Mwalimu Nyerere toka hicho kipindi mpaka leo kweli tu, CCM tu oye oye, si ndivyo?
Eh. Mm. Mm.
Wale kule mpaka sasa hivi umeona kwanza walivyofunguka.
Mm.
Yule Ruto katokea chama pinzani, si ndio?
Mm. Fuatilia vizuri.
Nifuatilie kivipi? Sasa hivi wale wa Kenya, yule rais anaowaongoza yule ni wa chama chao, chama tawala.
Chama kisha kwa tawala, chama kishaingia madarakani, chama kishaingia madarakani, chama tawala.
Ah, ni chama chao, twende, ngoja twende taratibu, labda kwa sababu ya elimu yangu ndogo, twende taratibu,
Kwanza ujue tofauti sisi na Kenya, ngoja. Ngoja kwanza. Tofauti sisi na Kenya kwanza, wale kule wana ubaguzi wa ukabila. Kama utawasikia vizuri, ukimsikia huyu nani bwana anahangaika anazungumza nani mmoja nilikuwa namuona nilikuwa naangalia kwenye clip hapo.
sio mbaya.
Alikuwa anazungumzia habari ya ukabila. Bwana kwa sababu asante kijana.
Hayo mambo yako
Umeona bwana? Anazungumzia mambo ya
apoze koo, sisi tuendelee kuumia. Ndo haya haya ya katiba, haya haya yanayotokea Kenya. Jana wewe mwenyewe binafsi wewe, sawa,
umesikia bwana? Swala lile wanaopigania unakuta kama kuna nafasi, kuna sehemu ya ukabila ndani yake. Walikuwa wanalalamika. Ruto sijui amenani alizungumza kwamba Uhuru Kenyatta alifanya makosa na haya. Ni kweli, na watu wanasema kwamba na watu wakasema ni kijana wetu. Sasa ni kweli wanazungumza, lakini unaangalia kwamba ukabila ndio unaosumbua.
tukiachana nayo ya ukabila,
Kwa sisi Tanzania tupo katika neema ambayo Mtanzania aweze akakurupuka na jambo mpaka alifanyie kazi.
kwa nini ile katiba yetu bado ukiangalia mle sawa, haijapitishwa kwa maandishi, lakini kwa habari za chini ya kapeti bado zinaonyesha na magoli ya mkono yanahusika. Kwa sababu gani?
Ah? Kwa mimi nikiangalia magoli mkono kwa nani sijajua.
CCM haibadiliki, ni kwamba yani haibadiliki,
Kwa nini? Inataka ibadilike, inataka ibadilike fanyaje? Itoke madarakani?
yani hata kama hata tuchukulie labda tuseme AST sijui nini kile chama kingine kile, hata kingegombea leo hakitoboi.
Sijakuelewa unachozungumza ujue.
Ni kwamba kweli zile kula kweli kila siku kwa wapinzani kila siku zinashindwa tu kufika. Sababu tunaona mifano ya hapa karibu, tuachane na kule ndani kule Ikulu kule Hapa tunaanzia sisi tu karibu kwetu hapa.
Wapi?
Kwetu tu karibu, mambo mengine sio lazima tuweke wazi, si hatuna elimu kubwa.
Ni kwenu nyie wapi?
Najua huku tuko mbali ya mji, lakini tukirudi nyumbani pale kitovuni pale Tuna madaraka yetu pale Nzuguni.
Wapi pataje? Ehe, Dodoma.
Dodoma sasa tunazungumza, maana hapa tuko mkoani sawa.
Ndio.
Ehe. Pale tumezungukwa na serikali, si ndio? Na tunaishi kwa utawala wa serikali. Lakini unaona kabisa kuna mtu fulani amepita na kula za ndio. Lakini huelewi hata ile hapana imekuwaje.
Ndio.
Eh? Ile hapana imekujaje na mtu umeona kabisa hii ilikuwa ya ndio na wananchi mmelizika kweli, ndio alikuwa huyu ndo kapita. Lakini huelewi ile ngoma imechange change vipi, karudi mtu ambaye sio. Huoni kwamba hiyo katiba yani imelazimisha kwamba kama ni CCM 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 lazima. Ndio hayo mambo ambayo na kule nako yanawaletea shida.
Hapana. Kwa sisi Tanzania hapa, kwa mtu ambaye kusema kuja kuongoza nje na CCM, Siamini.
Shida nini? Ndio maana tunataka sisi ile nani katiba ivunjwe.
Wewe Wapime hao wanasiasa wako wapime. Wewe unachokizungumza ni kitu ambacho ukijui. Wanasiasa wako hao wapime vizuri. Wakati ule wanasema wanachadema wanaambiwa watu waandamane pale, watu walikimbia South Africa kwenye maandamano. Ndio wewe kiongozi wa upinzani kaa front pale mbele tukuone. Lakini hatimaye ona watu wanaandamana wanakimbia South Africa. Sasa mimi nitaandamana, mimi nakufa huko meka zako nakula bado South Africa. Unafanya mimi sina akili.
Na ndio maana hata rais ikitokea lolote, wanajeshi ndio wanapambana, rais hatokei pale.
Na ndio maana wewe ni mdogo.
Putin yule si unamuona, unamuonaga huko kwenye kupigana?
Wewe ni mdogo. Mimi nasema hivi kwamba hivi
Wakina Kim Jong, si unawaona?
Mwaka 92 kwa mtu anajitambua.
Wanatengeneza mabomu.
Huyu unaona huyu Mnawie huyu. Huyu Mnawie huyu.
Na peni.
Nape Nnauye huyu. Baba yake mwaka 92 nakumbuka kama sio 92, 92. 93, 92 baba yake siku moja wakati yanazinduliwa vyama vingi hivi viingie Tanzania, nakumbuka alisema kitu kimoja: ikitokea Tanzania chama akatokea kiongozi hapa nje ya Chama cha Mapinduzi, nchi itakuwa imekosa kuwa na sifa kuwa na kiongozi. Nchi inabidi iwe chini ya jeshi toka hapo. Unafikiria kama maneno yale haijafanywa kazi leo? Wewe unavyosikia haijafanywa kazi ya maneno leo?
Yanafanywa kazi.
Yakifanywa kazi, unategemea kwamba kuna chama kitatoboa zaidi ya CCM kama madarakani?
Na hiyo katiba itakuja kubadilika.
Katiba itabadilishwa kwa manufaa ya Mtanzania, lakini sio kwa manufaa ya chama fulani. Kwa manufaa ya Mtanzania.
Hapana.
Tunaweka mwisho, yani sawa sawa leo.
Itabadilishwa kwa manufaa ya Mtanzania, sio ya Mtanzania.
Ngoja kwanza. Kwa Mtanzania. Kwa sababu wanaongoza ni Watanzania. Watatubadilisha katiba kwa manufaa Tanzania, Watanzania.
Wanaongoza ni CCM. CCM.
Sawa, CCM ni Watanzania. Watabadilisha katiba iende na wakati kwa manufaa ya Mtanzania wa leo. Unanipata eh? Kwa sababu sio lazima mimi nikuvaa, yani kung'ang'ania katiba toka uhuru, tafsiri yake ni kwamba kuvaa nguo utotoni ukubwani.
Mara mengine tunaumia, kuna manufaa gani?
Si unanielewa eh? Ambacho sisi hatukitaki. Sasa tushakuwa sasa, tubadilike, twende na wakati.
Kwa hiyo kama wewe hapa, unajua huu mjadala wote huu tunaweza tukaongea hapa mpaka asubuhi.
Ehe.
Mjadala huu umeanzia mpaka Kenya, si ndio? Hata huku na sisi tunayaona. Sijui sasa huku kwetu si ni nidhamu ya uoga. Kama huko Kenya wale si wameandamana, hata kama watu wamekufa.
Kwanza nidhamu uoga kwa Mtanzania ondoa. Mtanzania Acha subiri kidogo.
Nidhamu ya uoga.
Mtanzania ni mtu ambaye hafanyi jambo kwa kukurupuka. Mtanzania huwa anaangalia ananufaika nini na kile anachokifanya.
Sasa ukisubiri kunufaika na nini unachokifanya, ndio utasubiri hayo ya kwenda tu kulima kwamba nikilima nitapata kiasi gani, cha mahindi, nitafanyaje?
Si nitapata, maana nitapata. Kwa mfano
Lakini kwa swala kama hili la nchi, swala la nchi hili natakiwa mtu uwe na uwezo.
Siwezi mimi rafiki yangu.
Uwezo wa Sasa wewe shehe hapa.
Nikaenda kupambana nipigwe risasi ili wewe uwe rais, siwezi. Wewe ukishakuonyesha mimi napata nini? Mimi maisha yangu- Ngoja.
Sasa hapa saizi mbona hapa saizi kwenyewe chochote kitakachokutokea umeshakimbilia polisi, unaenda kumwambia nani?
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Kama huku kuitetea hata hiyo katiba unashinda.
Ngoja kwanza, Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuandamana mimi kwa ajili wewe uwe rais siwezi. Mimi ndio sifa Mtanzania.
Mimi siji kukwambia tuandamane ili niwe rais.
Ngoja, simama kidogo, ngoja kwanza, ngoja. Sio wewe, nazungumzia wao wanasiasa huko nazungumzia.
Yaani na mimi nimeenda kwa mfano huo huo.
Oh, subiri kidogo. Kwa mfano niandamane ili fulani awe rais. Alafu wewe kaka nisaidie.
Eh?
Alafu akishakuwa rais, alafu maka wewe darasa saba na mimi darasa saba. Alafu akishakuwa rais yule, alafu ushapigwa risasi sasa wakati huo. Mguu bogojo, kisha kuwa rais. Wewe alafu
Baki pole pole.
pale ulipo. Alafu
Hizo ni nidhamu za oga nyinyi.
Naangalia nanufaika na nini?
Mna nidhamu za oga ndio maana nawaambia.
Naandamana mimi wewe uwe rais, haiwezekani.
Wote basi wangekaa kimya mpaka wale
Kula unapiga lakini.
Kwenye kula Kwa sababu kula ni swala la hiari ya mtu, nimchague ninayemtaka mimi.
Maana akwambia kula ni haki yako.
Nitakwenda kupiga kura, ni haki yangu ndio. Nakwenda kupiga kura, kwani nitakwenda kwenda kupigwa risasi kwa kupiga kura? Kwa ndio pale ninapochagua kuna mtu ananikomalia kwamba lazima uweke fulani. Si mimi mwenyewe. Ndio maana demokrasi. Lakini kuandamana,
Una uhakika kweli ile?
Lakini si unachagua mtu kwa kumpenda na kumkubali
Wewe una uhakika kweli ile kura yako?
nitaandamana mimi kwenye sehemu ambayo na manufaa, unataka kudhulumu haki yangu ya kiwanja changu, nyumba yangu, si shamba langu, kile ambacho mimi nitakuwa na manufaa nacho kihivyo.
sera zake.
Lakini kwa serikali ambayo ipo, barabara inatengeneza, maji ninapata, serikali siwezi, siwezi.
Haya, wote wakakaa hivi. Hizi zote si ni changamoto za watu? Ni changamoto za watu. Yaani sikia sasa.
Twende tukaongee hivi, tuongee nao hivi, sitaki kuandamana hivi.
She, ngoja basi. She, unataka kushinda, unataka tuelekezane ili tuelewane. Maana hapa kama unataka kushinda, sema.
Ngoja baadaye tutaongea.